Tunasimama. Niseme usiibie hayo. Kama ni kwa sababu Mungu alitia hii muti hapa, hii embe, hii miembe mbili, Kiswahili niko nauliza kisa. Hii miti mbili unaita miembe miwili. Kama sababu aliitia hapa ili kusudi tuwe tunakala hapa, shukuru yako kwa ajili yake. Kama ni kwa sababu mzee alikuja akatujulisha Mungu wake na akawa Mungu kati yetu, shukuru kwa hiyo. Kama sababu mzee nilisikia huyu mmoja wa chara akaniombea na mama alikuwa tasa na vingine na vingine, lakini kwanza tuangalie kwamba eske tunafanyika kuwa wa Mungu kupitia huyu mtumishi wa Mungu, akashusha Mungu na sie tukaa kwa sababu ya Afrika. Na ningetamani hata hii udongo ya Makobola niibebe hata kwetu, si ni ndio? Sasa wewe maombi yako usiwe distrait kuwaza tena gisi sambaza zilikufa asubuhi. Tena nakwambia usiombee mabenye. Huko mtu anaweza mkuwaza tu anataya mabenye mukati embe Bwana unisamehe, anaenda tena na maombi. Ni ma distraction. Nataka ushukuru kitu cha kukomaa yenye kinaonesha Mungu atasikia. Haleluya. Haleluya.
Na usituombee saa hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. We uende tu kwanza kinaganaga, we peke kwanza uende kwa Mungu. Si ndio? Usiseme kama Chipukizi alisemaka pato siombake tena kwa jina la Yesu. Saa hii ndio ninakwambia. Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen. Hallelujah.
Ukitaka kukala kumagoti sawa, ikiwa utakala wima sawa, ikiwa utatembea sawa, ni sawa. Amen. Haleluya. Amen. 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 Karibu kwa maombi, karibu. Wewe Mungu ya mbinguni juu, unaokuwa na upendo moya spesiali, utuletee Petro Saja mahali hapa ili kwamba tujue nasi Mungu.
Mimi Bwana ninaona kuhani wako
Kwa sababu unatupenda zaidi ya
macho ya kwanza tumetazama
tena Mungu
pia roho zako nuru
Afrika tunajua
apate kuishi hiyo
kwa sababu ya Mungu, ninajua Wakenya kwamba wako, ninajua kwamba Watanzania wako,
tena ni ukweli Bwana, ninasema asante, ninasema asante kwa kujulisha Baba kunakuwa huduma Roho ya Mungu inaketi ndani mwake, anakuita kwa jina ya Petro
neema yako itawale neema yako yako iwe na sasa Baba, wewe umetuleta sasa
Kubariki wewe Mtakatifu atakupokea kwa ajili wako Bwana, Roho wa
mapenzi wewe kwa ajili ya
wewe
Mungu
mimi niko na niko Bwana, ninasema asante kwa upendo wako uliopenda Afrika ipate kujulikana ya kama Afrika ya Mungu ndani ya Mungu.
hata kwa sababu Mungu daima
Asante kama wewe ulitenda na kila
mpaka leo. Mungu lakini kwa sababu ya neema zako
Uhimidiwe kwa sababu
Mtakatifu,
uhimidiwe kwa sababu
Najua unanipenda, najua Mungu wangu daima. Sifa zina wewe, utukufu na wewe, heshima zina wewe, na amani na wewe. Haleluya, haleluya, kwa sababu wewe Mungu Mungu mwema, Mungu mwema, Mungu mwema anayetupenda zaidi ya kutupenda. Ubarikiwe milele na milele, ubarikiwe aliye juu sana. Haleluya, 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 haleluya. Karibu kwa ndugu kutoka Kenya, ndugu coach, karibu kamilisha maombi yetu ya shukrani.
Ee Baba mwenye uweza na mamlaka, mwenye utukufu, Mungu wa rehema, mwingi wa huruma, siku ndiyo hii ambaye Baba umeiandaa kwa ajili yetu, umeibariki Baba, kwa jina la Yesu. Wewe uliye Mungu, ulisema Baba ya kwamba mnirudieni, mrarueni mioyo zenu, nami nitawarudia.
Tumeona ishara Bwana, maana Baba ulisema kwamba tutatawala samaki wa maji baharini, nasi Baba tumeona ishara ya samaki. Hivyo Baba tunasema ni asante Mwokozi, asante Baba, maana mfalme, uweza wako Bwana na mamlaka yako Baba yangu, umesema ya kwamba utatupa tena. Baba mfalme, tulikuwa tumekosa nguvu za uumbaji kwa sababu Bwana mafarakano, kwa sababu ya mioyo zetu kuwa migumu, kwa sababu Baba ya kukosana. Mwana wa Mungu, turegeshe tena uumbaji Baba, turegeshe tena uumbaji, turegeshe tena uumbaji my Father, turegeshe tena uumbaji Baba. Wana wako Baba, vinywa vyao vikapate kuumba Baba, tukaumbe mambo mapya, tukaombe mema Bwana, tukaombe baraka, tukaombe mafanikio, tukaombe Baba utawala, tukaombe ushindi. Baba yetu, wewe ni Mungu wa msamaha, tunaomba utusamehe Bwana. Baba, kila mmoja wetu alimwaga roho yake mbele zako. Tunakushukuru kwa sababu ya kutufunulia macho yetu.